Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunajaribu kumtafuta katika line ya simu ili moja kwa moja aweze kutupa maoni kiki ambacho Yanga Afrika ameweza kukifanya. Je, kina faida katika soka au moja kwa moja tupo na Alex Ngereza. Bwana mchambuzi wa soka Alex Ngereza, kwema?
Kwema, vipi bwana?
Safi kabisa, moja kwa moja upo live kupitia Sanga TV. Na kubwa ambalo tumekupigia simu kutaka kujua nini maoni yako kwenye hili ambao Yanga Afrika wamelifanya. Afisa habari ametangaza kwamba timu au klabu na viongozi kwa ujumla wameruhusu wananchi kuingia bure katika mchezo wao wa marudiano hapo katika Benjamin William Mkapa uwanja. Maoni yako ni yapi katika hili ambalo Yanga Afrika wameyafanya?
Kwa kweli ni jambo ambalo limenishangaza sana na ni aibu pia, kwa sababu unajua ni mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa ni sehemu ambayo vilabu vingi vinatumia kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia kama sehemu pia ya kujiongezea kipato.
Naam.
Sasa cha kushangaza ni kwamba kwenye hizo mechi ndio mechi ambazo Yanga wao wanaweka bure. Maanake wanashusha hadhi ya mashindano yenyewe. Wanasababisha mashindano yaonekane ya kawaida tofauti na vile ambavyo yalivyo sasa hivi. Inawezekana ugeni wao kwenye mashindano ya kimataifa ndio maana wanaingiza mashabiki bure, pengine ndio maana wanafanya hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba wanayakosea heshima mashindano haya. Ni mashindano yenye hadhi kubwa sana, ni mashindano ambayo vilabu vingi vinatamani kwenda kushiriki, na ni mashindano ambayo mashabiki wenye akili timamu wanatamani kuingia kutazama game za mashindano kama haya. Sasa kwa timu kama Yanga yenye mashabiki wengi, hii ilipaswa kuwa fursa kwao, kuwa sehemu ya wao kuendelea kuingiza fedha kupitia mashabiki wao kwenye mechi kama hizi. Lakini wao sasa ndo wanawapa mashabiki tena nafasi ya kuingia bure. Sasa nini maana ya kuwa na hao mashabiki? Faida ya kuwa na hao mashabiki wengi ni nini kama kwenye mechi kama hizi ambazo unatarajia kupata pesa nyingi unaingiza mashabiki bure? Basi kama leo wanaweza kuingiza mashabiki bure kwenye mechi dhidi ya Silver Strikers, basi waingize pia hata kwenye mechi za ligi, kwa sababu hakuna maana ya kuingiza mashabiki kwenye mechi za ligi mnaingiza mashabiki na viingilio kwenye mechi ambazo mashabiki wengi hawazipendi sana, lakini kwenye mechi za kimataifa ambazo mashabiki wengi wanazipenda, nyie ndio mnaweka kiingilio cha bure. Kwa kweli ni jambo ambalo limenishangaza na limenisikitisha sana kwamba timu ambayo ina viongozi ambao tunawaamini wenye uweledi wa hali ya juu, wana malengo makubwa na timu yao, bado wao wameendelea kuwadekeza mashabiki wao na kuwaingiza bure kwenye haya mashindano. Na sio mara ya kwanza, kama unakumbuka msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi, imekuwa kawaida ya Young Africans, kitu ambacho kidogo kinashangaza kwa kweli, au labda pengine wanatumia hizi mechi kama sehemu pia ya kupata kura wanavyohitaji kubakia kwenye hizo nafasi za uongozi, pengine kwamba itakuwa miongoni mwa ajenda zao kwamba tunajitahidi pia mashabiki kwenye mechi kubwa tuwaingize bure, pengine inaweza kuwa ni sehemu ya wao kujiandaa kwa ajili ya kupata kura kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu uchaguzi wao miaka minne mwisho mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wanatumia hizo mechi kama sehemu ya ajenda ambazo watakuja kuzitumia baadaye kwenye uchaguzi. Lakini kwa hiki ambacho Young Africans wamekifanya kwangu hakijakaa sawa. Walipaswa mashabiki waingie uwanjani kwa viingilio ili pia klabu iweze kunufaika.
Lakini pengine uhitaji wa kusonga katika hatua inayofuata ndio ambao wamehitaji kuwa na sapoti kubwa ya mashabiki ambao wataenda kuwasapoti. Hawajaangalia labda thamani na pesa ambayo pengine wangeingiza
Sasa unajua hii kwanza Yanga wanacheza na timu dhaifu.
Yanga Afrika.
Yaani wanacheza na timu dhaifu. Yaani huwezi kuwa unacheza na timu dhaifu kama Silver Striker alafu eti uanze kuingiza mashabiki bure. Kama utaingiza mashabiki bure ukicheza na Silver Striker, vipi ukipangwa na Mamelodi? Vipi ukipangwa na Raja Casablanca?
Ina maana Ngereza, unataka kuniambie Silver Strikers ni timu ambayo ni dhaifu, mbali ya kwamba Yanga Afrika wamepoteza?
Ni timu dhaifu, sema tu Yanga wenyewe tu wamechoka, lakini Silver Striker ni timu dhaifu tu, ni timu ambayo kwa timu yoyote hata kama wangekutana na Singida bado Singida ingeweza kumfunga Silver Striker vizuri. Hata kama Silver angekutana na Azam, Azam angeshinda vizuri. Hata kama Silver angekutana na Simba, Simba angeshinda vizuri. Yaani Silver ni timu dhaifu, ila Yanga wenyewe walishindwa kuapproach vizuri mchezo, na hasa hayo ni makosa yao binafsi, lakini wamekutana na timu ambayo ni dhaifu, timu ambayo walipaswa kushinda nyumbani na washinda na ugenini pia vile vile, lakini kwa uzembe wao ndio umepelekea hiki ambacho tunakiona leo. Lakini Yaani kufungwa tu haimaanishi kwamba unatakiwa kuweka mashabiki bure, kuingiza mashabiki bure ukiwa nyumbani. Yaani hata kama umefungwa ugenini, basi unapokuja nyumbani ingiza mashabiki wako kama kawaida na mechi ichezwe kama kawaida ili matokeo yapatikane.
Mm.
Yaani hiyo wala havihusiani, kufungwa haihusiani na kuingiza mashabiki bure.
Mm.
Yaani mimi mgomvi wangu nao wala sio kufungwa. Hata hapa wanaweza wakafungwa tena, pengine wanaweza wakafungwa tena, lakini ugomvi wangu mimi na wao ni kwa nini wanaingiza mashabiki bure?
Mm.
Hiki kitu wanakiendekeza, mwisho wa siku kitawasumbua. Unajua Yanga wana nani moja kwenye ligi, kwenye mashindano ya kimataifa na kwenye ligi.
Eh.
Yanga hawana rekodi nzuri ya kuingiza mashabiki wengi uwanjani kama klabu ya Simba. Ni kwa sababu wamewazoesha mashabiki wao kuwaingiza bure kwenye mechi ambazo walipaswa kulipa viingilio, kitu ambacho ni kibaya.
Mm.
Sasa ukiingiza mashabiki bure mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wanakuja kuichukulia kama ni sehemu ya maisha yao, kwamba
Mm. Kama ni utamaduni.
ni utamaduni. Sasa kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kuwasumbua.
Mm.
Itafika wakati watauza tiketi hata 3,000 watu hawataingia kwa sababu watasubiri itangazwe bure. Kwa sababu hata mwaka jana walikuwa wanacheza mechi, nakumbuka ilikuwa nadhani kwa ni dhidi ya MC Alger, tiketi zilikuwa zinasuasua sana, mwisho wa siku wakasema wataingia watu bure.
Yeah.
Kwa wale walio walikuwa wameshanunua walishanunua, lakini mwisho wa siku wengine wakaingizwa nini?
Mm.
Wakaingizwa bure ili uwanja uweze kujaa. Sasa vitu kama hivyo havifai. Yaani kama umeamua kuingiza mashabiki bure, ingiza mashabiki bure. Mbona Simba wanajaza Benjamin Mkapa bila mashabiki? Mbona mashabiki wakiwa wamelipa viingilio?
Mm.
Yaani wao Yanga wanashindwa nini? Nafikiri kuna kauzembe tu fulani ambako kametengenezwa na viongozi wao.
Na ukiangalia pengine vile viingilio ambavyo mwanzoni vilitangazwa, kiingilio cha chini kwenye mzunguko ilikuwa ni shilingi 5,000. Ukitazama mashabiki wa Yanga Afrika wanaweza wakakosa shilingi 5,000 ambayo timu inahitaji support yao kwenda kuwasapoti ili wavuke katika hatua inayofuata.
Kwa shabiki ambaye anaipenda timu yake hawezi kushindwa kutoa shilingi 5,000 kwenda kuitazama timu yake.
Mm.
Hawezi. Ila sasa kwa sababu wanaamini kwamba viongozi wao wanaamini sana kwa hawafikirii sana kwenye hayo masuala ya viingilio, wakaamua kuwachezesha kidogo na viongozi wakaingia kwenye mfumo. Lakini hakuna shabiki ambaye anashindwa kulipa hiyo shilingi 5,000.
Mm.
Kama mashabiki wa Yanga hawana uwezo wa kulipa shilingi 5,000, basi watakuwa ni mashabiki masikini zaidi kuwahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania.
Mm. Hebu tulirudie hilo tuliweke sawa, Alex Ngereza, kwamba kama Yanga Afrika, kama mashabiki wa Yanga Afrika wameshindwa kulipa shilingi 5,000 ya kwenda kuisapoti timu yao.
Yaani watakuwa mashabiki, maanake watakuwa ndo mashabiki masikini zaidi kwenye mpira wa Tanzania.
Ah, Ngereza.
Kama unashindwa kulipa shilingi 5,000 kwa ajili ya kwenda kuitazama timu yako ambayo unaipenda, maanake wewe sio shabiki wa hiyo timu, au labda kama wewe ni shabiki wa hiyo timu basi huna hela.
Mm. Kwani wewe ukipewa ofa utakataa?
5,000 ni hela ndogo sana kwenda Hapana, mimi huwezi kunipa vitu vya ofa nikafanya. Yaani kwa nini nifanye kwa ofa?
Mm.
Kama nimeamua kwenda, kwa mfano mimi ningekuwa ni Coastal Union wanacheza, mimi ni mwandishi wa habari.
Mm. Mm.
Naweza kuingia kwenye mechi bure, lakini hakuna mechi ya Coast ambayo nimewahi kuingia bure. Nalipa kwa sababu naipenda Coastal Union.
Ah, okay.
Kwamba mimi nikilipa kiingilio changu ni sehemu ya kuifanya Coast iendelee kuwa timu imara.
Mm.
Sasa wewe leo ni shabiki wa Yanga, unashindwaje kununua tiketi ya shilingi 5,000 kwa ajili ya Yanga yako?
Mm.
Kama unashindwa kununua tiketi ya 5,000 kwa sababu huna hela, maana yake sasa Yanga ina mashabiki maskini.
Mm.
Ndio maana wanashindwa kulipa viingilio kwa ajili ya kwenda kuiangalia timu yao, kitu ambacho naamini kwamba Yanga wana uwezo wa kukibadilisha hapo mbeleni. Kama ni umaskini sawa, lakini kama ni kuamua tu kuwapa hiyo favor, wanapaswa kuachana nayo kwa sababu wanajenga kitu kibaya ambacho kitakuja kuwaathiri kwa namna moja ama nyingine.
Lakini eh, lakini Ngereza wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Tumeona katika matukio mengi ya Yanga Afrika yamekuwa yakihamasishwa au yakiambatana na hamasa, pengine kuna kuwaga na supu lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo ni kama hamasa, ili mashabiki waingie uwanjani au wafanye jambo fulani, lazima wapigwe kwanza hamasa. Pengine hii inaenda kuwaathiri mashabiki au inaenda kurudisha nyuma sasa ule mwamko wa mashabiki kwenda kuisapoti timu pasipo kuwepo kwa hizi hamasa au external.
Sasa kitakachotokea ni kwamba, Yanga anatengeneza mazingira ya mashabiki wao kuamini kwamba wao wanapaswa kupewa vitu bure.
Mm. Wanatengeneza mazingira.
Walishawaamini ya kuwaaminisha kwamba mashabiki wao wanatakiwa kupewa vitu bure. Yaani kwa mfano, wanawapa supu bure,
Mm. Mm.
wanawaingiza uwanjani bure kwenye mechi za kimataifa. Sasa kuna siku watahitaji wachangiwe pesa kwa ajili labda ya kitu fulani, itashindikana kwa sababu tayari wameshaamini kwamba kila kitu kwao ni bure, na hapo ndo watakapojua kwamba hiki ambacho wanakifanya kwa sasa Ni kitu kibaya na hawapaswi kukientertain.
Mm. Mm.
Yaani wanapaswa kutengeneza mazingira ya mashabiki kujua thamani ya klabu hiyo kwa kuilipa viingilio kuingia uwanjani.
Mm.
Lakini haya mambo ya kuingiza mashabiki bure kwa kweli ni kitu ambacho mimi binafsi kimenishangaza sana, na honestly mimi naamini ni makosa, sehemu ya makosa ambayo uongozi wa Young Africans wanafanya.
Mm. Mm. Tanzania kuna timu kubwa mbili. Ukitazama Simba hawana huo utamaduni wa kuingiza mashabiki bure, na mapema leo hii afisa habari wa kikosi cha Simba ametangaza viingilio na aliulizwa kwamba kwa nini wasiingize mashabiki bure. Yeye akasema kitu pekee ambacho mtu anaweza kaenda bure basi ni msibani, ndipo ambapo mtu anaweza kaenda bure, lakini starehe yoyote ambayo unahitaji kusapoti timu lazima utumie hela. Wapo sahihi Simba kwenye hili?
Of course Simba wako sahihi. Ujue mpira wa miguu ni starehe kama zilivyo starehe zingine, ndio maana hulazimishwi.
Mm.
Yaani hulazimishwi kwenda, unaamua mwenyewe kwenda. Kwa hiyo kama una hela nenda, kama huna hela baki nyumbani.
Mm.
Sasa kama unaamua kwenda kuitazama Simba, manake lipa kiingilio. Kama hutaki kwenda kuitazama Simba, baki nyumbani, tazama kwenye television.
Mm.
Mpira wa miguu ni starehe kama zilivyo starehe zingine, na starehe ni gharama. Sasa ili kama unataka kufanya starehe, manake lazima ukubali pia kugharamikia hizo starehe zenyewe.
Mm.
Kwa hiyo wao kama club wameweka msimamo wao kwamba lazima mlipie viingilio, na watu watalipia viingilio na watajaa uwanjani na hela itapatikana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba wako sahihi kuwapa mashabiki nafasi ya kuingia kwa viingilio na sio kuingiza bure kama ambavyo Young Africans wamefanya.
Mm.
Lakini pia Simba ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo kuna vitu pia lazima watofautiane na Young Africans hata kwenye swala la mindset hata kwenye swala la mindset.
Mm.
Kwa hiyo wanavyowaza Simba lazima tofauti na vile ambavyo wanawaza Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo wao wakiingiza mashabiki wao kwa viingilio ni jambo bora, ni jambo zuri, kwa sababu ni sehemu ya kuyavalue mashindano.
Mm.
Lakini Yanga ambao wameingiza mashabiki bure pengine hata hawajui value ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio maana wanaingiza mashabiki bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni swala tu la uelewa wa watu, naamini ndio ambao limetofautisha kati ya Simba na Yanga kwenye swala la mashabiki kulipa viingilio na kuto kulipa viingilio.
Timu inafanya vizuri, imeweza kuchukua makombe lakini pia imeweza kumfunga mtani, lakini mwamko umekuwa chini sana kwa mashabiki. Hii inachangiwa na nini, Alex Ngereza?
Kwamba
Yaani timu ukizungumzia Yanga Afrika kwenye mafanikio ndani ya uwanja wamekuwa wakifanikiwa vizuri, kitu ambacho pengine ilikuwa rahisi sana kwa viongozi kuweza kuwa mobilize.
ndo maana nikakwambia ni swala la uelewa tu. Yaani inawezekana hata mafanikio mnayapata, lakini bado hamuamini kama mnayapata kihalali.
Mm. Mm.
Pengine mnapata mafanikio lakini mnaamini kwamba mnabahatisha kupata hayo mafanikio. Ndio maana kuna vitu hamuamini kama vinaweza kutokea. Kwa hiyo ni swala tu la uelewa.
Mm.
Yaani wewe una hicho kitu unachokifanya unakielewa kwa kiwango gani? Je, mafanikio ambayo unayapata unayapata kwa njia gani?
Mm.
Kama unapata matokeo kwa njia ambayo ni ya halali, hata mashabiki hata mambo mengine utayafanya kwenye njia ambayo ni halali.
Mm. Mm.
Sitaki kuamini kwamba Yanga hawapati, sitaki kusema, simaanishi kwamba Yanga hawapati matokeo kihalali, lakini bado inaonekana kama wanachokifanya bado hawakiamini sana kama kinaweza kuwasaidia, kwa maana ya kwamba mafanikio ambayo wanayapata yanaweza kuendana saa sambamba na mashabiki kwenda viwanjani.
Mm.
Mimi naamini timu ikiwa inafanya vizuri sana ndio inakuwa na mvuto, ndio inavutia zaidi watu kwenda uwanjani. Lakini kwa Yanga ni tofauti, timu inafanya vizuri lakini mashabiki hawavutiwi na timu hiyo kwenda uwanjani. Sasa hapo lazima ujiulize kwa nini inakuwa hivyo. Inawezekana ina mashabiki wachache, au inawezekana mashabiki wao hawana pesa, au inawezekana namna ambayo viongozi wao wameamua kuwa monitor mashabiki wao ndio wametengeneza mazingira ya aina hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yote ni uongozi wao ndio umetengeneza haya yote ambayo tunazungumza hapa, lakini naamini kwamba wanatakiwa kurejesha hii timu kwenye njia yake. Kama hawatafanya hivyo, basi itakuja kuwasumbua sana miaka ijayo.
Wakati nasoma lile tamko ambalo Ally Kamwe amelitoa, kuna shabiki mmoja wa Yanga Afrika kwenye comment alisema kwamba kuna haja sasa mashabiki lakini pia baadhi ya viongozi wa hamasa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika waende wakale somo upande wa pili kule, kwa sababu kule kidogo mambo hayajaendea vizuri, lakini pia linapokuja support ya kuweza kuisupport timu yao wamekuwa mashabiki wakijitokeza kwa wingi. Kuna ukweli kwenye hili, Alex Ngereza?
Of course yeah, kama watu hawawezi kujaza mashabiki uwanjani mpaka wapewe bure ndo wajaze, maanake hawafanyi kazi hiyo inavyotakiwa. Maanake wanatakiwa kwenda kujifunza sehemu kwa kule ambao wao wenzao ambao wanajaza mashabiki waangalie nini ambacho wanakifanya ili kuhakikisha kwamba wanapata hiyo nafasi nao ya kujaza mashabiki wengi. Yaani huwezi kuwa kiongozi wa timu afu timu haiwezi kujaza mashabiki wengi. Ukiwa huwezi kujaza mashabiki wengi na una watu unawalipa wako ndani ya timu, maanake hawafanyi kazi hiyo inavyotakiwa, inabidi waachie ngazi, utafute watu wengine.
Kwa kumalizia, pengine huu mchezo kwa uchache, unaiona Yanga Afrika ikiweza kutoboa kwenda hatua inayofuata vile ambavyo walicheza kule away, wanakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nafasi ya Yanga Afrika kusonga katika hiyo hatua inayofuata unaiona?
Of course nafasi wanayo, lakini pia wale Silver Strikers pia nafasi wanayo, ni 50 kwa 50. Tegemea yule ambaye atacheza mechi yake vizuri ana uwezo wa kwenda kufuzu hatua inayofuata. Kila mtu ana nafasi, kwa maana Nsingizini wale Silver Strikers wana nafasi, lakini pia Young Africans wana nafasi, lakini sina mtu ambaye nampa 100% kwamba anaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata, ingawa pia na wasiwasi na Young Africans wanaweza pia washindwe kufuzu kwa sababu Yanga moja weakness yao kubwa ni kucheza na timu ambayo inazuia sana, hawana uwezo wa kufungua timu ambayo inazuia sana. Na hawa Silver Strikers wanapokuja Benjamin Mkapa hawaji kwa ajili ya kupishana Yanga, watakuja kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo hiyo inaweza kuenda kuwasumbua sana Young Africans.
Bwana, nikushukuru kwa muda wako. Tukutane muda mwingine tukiwa live moja kwa moja.
Nashukuru sana.
Yes bwana, huyo ni Alex Ngereza ambaye ameweza kutupa maoni yake kwenye kile ambacho tulikuwa tukikijadili hapa katika mifumo ambayo Yanga Afrika ameamua kwenda nayo kuwaruhusu mashabiki waingie bure pasipo kuwa na kiingilio chochote katika mchezo wa marudiano dhidi ya Silver Strikers kutokea pale nchini Malawi. Lakini pia unaweza ukawa na maoni yako nawe ukatupia chini ya comment section tukapata kupata maoni mengi zaidi kwa hichi ambacho kimeendelea. Asante na kwaheri.